Kwa hiyo nimekuja hapa benki kufuatilia mambo ya pesa, lakini hata hivyo kuna foleni kubwa, jinsi ya kupata pesa inakuwa ngumu sana kwa ajili ya mfumo wa kibenki, maana wengi tulio ni mafomu 1 hatujawahi kuhusika mtandao huu wa benki.
Okay.
Kwa hiyo inakuwa kero sana. Kwa hiyo
Kwa sababu mwingine toka amezaliwa hata baba yake hajafika benki. Sasa atakuja kuanza yeye moja kabisa kuingia benki, alafu usumbufu, tunakaa kwa muda mrefu sana. Njaa njaa, hela yenyewe hujui saa ngapi utaipata.
Kilimo cha korosho kimetia tija,
Siri kubwa ni kwamba usimamizi wa haya mazao ya mkulima, hasa watendaji wakuu, tunashukuru kwamba hilo ndio sababu ya kuongezeka bei na maslahi. Kwa hilo tunaipongeza serikali.
Lakini usumbufu wenyewe kwenye mapato sasa ndio tulikobaniwa zaidi. Kwa mfumo aliyouweka wala sio wenyewe.
Kwa unapendekeza wafanyeje?
Waubadili mfumo, Wafanye sasa kama mwanzo, watuletee kule kule vijijini, kwa sababu ulinzi si wanao wao.
Wafanyeje? Mwende zamani. Waona wale.
Ila sasa hapa ulinzi tunakuwa nao hapa, tukitoka hapa mbele tunakabwa, njaa tunaendelea.